Mtume anasema mazala Jibrilu yusini anil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha Jibril kunihusia mimi kumhusu jirani mpaka nikadhani jirani yule nitamrithi au atanirithi. Subhanallah. Ukizunguka katika jamii leo huko utakuta maovu makubwa yanatendeka. Jirani hazungumzi na jirani mwenzake mbele ya mlango wake kabisa. Akitoka anakula kulia na jirani yake anakula kushoto. Hakuna salamu, hakuna kalamu. Wao ni kwamba wamewekeana visogo, wasisemeshane na wala wasiulizane chochote. Bahati mbaya wanakutana katika sehemu za makazi huko, pia mambo yanakuwa ndiyo yale yale. Ajabu kubwa zaidi na masikitiko, na wanahitaji kusikitikiwa watu hawa, wale ndugu ambao wanaishi nyumba moja lakini bado hawana husnu taamal, yani hawana ule ukaribu mzuri, hawazimishani, hawafanyiani matendo mema. Wao wanatukanana na wakasemeana mabaya na wakadhaniana mambo ambayo hayapo. Usije ukaja ukashangaa ukakuta ndani ya nyumba matendo haya yanaonekana. Lakini yote haya yanaturejesha sisi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, haqqul muslimu ala almuslimu sita, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Kwamba Muislamu hatokuwa Muislamu hasa amma mpaka kwa haki hizi sita. Atakapozitimiza Muislamu huyu haki hizi sita kumtimizia nduguye, basi huyu ameuhakikisha Uislamu wake na ameswibu na amethibiti katika Uislamu. Na itakapopungua moja tu katika haki hizi sita za Uislamu, basi mtu huyu ana kasoro nyingi katika Uislamu wake. Na sisi hatutegemei kasoro katika Uislamu, bali tunategemea mazuri yenye kutuelekeza sisi katika uzuri wa kuipamba dini yetu, hususan Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutajia haki moja badala ya haki nyingine. Akasema haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, idha laqiyahu fasallim alayhi, atakapomuona, atakapokutana naye amtolee salamu. Hii salamu leo ndo kitu kimekuwa kizito sana kwa baadhi ya majirani na baadhi ya ndugu na baadhi ya marafiki. Haiwi unamjua unamtolea, humtolei salamu. Je, usimjua utamtolea salamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, mwenye kutoa salamu akasema assalamu alaikum fajazauhu ashara, mwenye kusema assalamu alaikum malipo yake inakuwa ni 10. Waman qala assalamu alaikum wa rahmatullah fajazauhu 20, mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullah malipo yake ni 20. Waman qala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yule mwenye kuimaliza yote hii fajazauhu 30, malipo yake ni 30. Sasa unaonaje ukatoa salamu? Mtu anakutolea salamu, wewe unajibu unavyotaka au unamnyamazia kimya kabisa. Na Mtume anasema fa khairuhum, basi mbora wao man, ni yule ambaye yabda'u salama bi akhihi, ataanza salamu kwa ndugu yake, yule ndo mbora wao. Subhanallah. Unamuona basi ndugu yako hata salamu humpi. Jirani yako mtu usigombane naye kiasi ya kwamba ikawa hata mkionana salamu hampeani. Isifikie hadi hiyo.
Huko tutakuwa tunaelekea pabaya na si utaratibu mzuri. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, nyinyi nyote ni ndugu, nyote ni ndugu, hasa mkiwa ni Waislamu, nyote ni ndugu. Basi suluhishaneni baina ya undugu wenu, musitusiane, musidharauliane, musigombane, ili ule Uislamu ambao munajinasibisha nao iwe kweli katika mioyo yenu, sio uwe tu Uislamu kwa maneno lakini sio kwa vitendo.